Habari ya saa hizi, na hii ni Pwani Habari.
Michele Zini, ninafanya kazi Benki ya Dunia. Nashukuru sana. Asante. Asante.
Wananchi wa kijiji cha Kyupwe na wale wa mjini Wingwi wameiomba World Bank, yani Benki ya Dunia, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia mradi wa TASAF kuweza kuwajengea daraja yao ambayo ni kivuko kutoka kijiji cha Chupwe hadi mjini Wingwi kwa kutumia vyuma na saruji ili kuweza kurahisisha shughuli za usafiri kutoka kijiji cha Chupwe hadi mjini Wingwi na kuleta unafuu kwa wanafunzi wanaotoka kijiji hicho kuja katika skuli ya maandalizi na msingi ambayo iko mjini Wingwi. Amesema kwa muda mrefu sasa vijana wao wamekuwa wakipata matatizo ya usafiri kutoka kijiji cha Kyupwe hadi mjini Wingwi na hivyo kuleta madhara hasa siku za mvua na kuhofia daraja hilo la miti kukatika. Daraja hilo limefadhiliwa na Mfuko wa Maendeleo ya Jamii Tanzania TASAF, lakini kutokana na hofu ya kuoza kwa miti ambayo imejengwa daraja hilo, wameitaka wahisani hao kuweza kuwasaidia kujenga daraja la kisasa ili kurahisisha maendeleo kwa vijiji vyote viwili, yani Kyupwe na mjini Wingwi.
Daraja hili limetusaidia kutokana na watoto udhaifu waliokuwa nao, kwa sababu kama ishavyoelezewa kule kwamba ilikuwa tuna uzito mno, tulikuwa tunachukua watoto sisi kama mama wa watoto tunachukua, tumepata shida sana watoto wanaokuwa kwanza umri mdogo, tulichukua tukawabeba tukawazungusha huko sehemu mbali huko, ikabidi tukawapeleka shule, na utoro ulikuwa ni mkubwa mno kuhusu hapa sehemu ya kikwazo kilichokikiwa kwanza. Lakini sasa hivi tukashirikiana na mradi wa TASAF tukajenga lile ambalo ni daraja la mijiti. Sasa hizi ni kwamba tumefaidika sana sana, tume ule udhaifu wa kuwachukua wale watoto sasa hivi tumeokoka nao. Tuzidi kutoboroshea ile daraja ili tupate manufaa zaidi, kwa sababu lile kama lile kunaliona saa zile linapopata maji yale, tuchukue kwamba ikipita mwaka huu basi mwaka utakao kuja hatunalo tena, lile itakuwa ni vile vile kikwazo zaidi. Sasa tumeomba tuboreshewe, tupatiwe la kudumu.
Vizuri sana, tumeshukuru. Ilikuwa watoto wetu wa shuleni ni wakorofi wa kwenda shule, na kutokana na ukorofi wao ni sababu ya hapa kwenye kivuko. Kivuko wenyewe walikuwa wakitoka watoka majumbani, wakifika pale njiani wanapanda kwenye mijiti ile, wakipanda wanaporomoka, wanaanguka, wanatota, wanarudi majumbani. Sasa lakini kutokana na mradi wetu mpaka saa hizi tumeshukuru mpaka tunapofikia hapa, tunaijenga daraja yetu na watu wetu wa TASAF kutupa maelekezo, tumeshukuru mpaka hapa leo sana tu.
Michele Zini, ninafanya kazi Benki ya Dunia. Nashukuru sana. Asante. Asante.
Ninafanya kazi ubalozi Sweden. Nina furaha kabisa hapa kuna. Can I say that? Happy to be here.
Asanteni sana
Lakini mimi nakaa huku Sweden. Asante sana.
Usiache kulike, kusubscribe na kushare ili uweze kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari. Kaa nasi.